Kosa la 28 ambalo wanalifanya YouTubers wengi ni kutokujua tofauti ya viewers na subscribers. Viewers na subscribers. Kwa lugha nyepesi, viewers ni wale wanaotazama video yako, lakini subscribers ni wale ambao wafuasi wako wameamua kubonyeza ile button ya kusubscribe ili wawe wanapata notification. Lakini labda nikujuza kitu kimoja, YouTube algorithm jinsi inavyofanya kazi, ukishakuwa umeupload video yenyewe inaichukua ile video yako inaenda kupeleka kwa viewers au watazamaji ambao inaamini watavutiwa na video yako. Kwa hiyo lazima uelewe hizo tofauti. Ndio maana sometimes unaweza ukakuta wewe kwenye channel yako una subscribers 10 tu, lakini video yako imepata views 2300. Lakini unaweza kukuta pia una subscribers let's say kama kwenye channel yangu zaidi ya 16,000, lakini unakuta kwenye video zako umepata pengine viewers 10 au views 5. Hiyo inatokea. Ndio ujue kwamba views ni tofauti na subscribers. Kwa hiyo video inapopelekwa kwa viewer, yule viewer kitu kama ameipenda ile video ndio subscribe. Manake nini? Manake unapokuwa unatengeneza content zako au unapokuwa unarekodi video zako, target yako kubwa isiwe subscribers wako. Target yako kubwa iwe wale viewers ambao wanaenda kuitazama, kwa sababu wale ambao wanapelekewa videos zako kuzitazama, ukiwa umewalenga wale, inakuwa rahisi wale watu kupenda kitu unachokifanya na kusubscribe, kuongeza namba ya wale wafuasi wako. Tumeelewana mpaka hapo? Kwa hiyo jua kutofautisha hivyo vitu viwili. Mimi sina la ziada kwenye video hii. Tukutane kwenye kosa namba 29 ambalo YouTubers wengi wanalifanya. Lakini kwa wewe ambaye unahitaji upate elimu zaidi kuhusu mambo ya YouTube, basi kuna kozi maalum inaitwa YouTube Content Creation. Kozi hii inagharimu shilingi 100,000 tu. Kwenye 100,000 kuna usimamizi wa miezi 6. Kwa yule ambaye anahitaji kila wiki awe ana upload video zaidi ya 4, basi mimi nitakusimamia. Na kuna watu tayari ambao nasimamia kufanya hicho kitu, na kinawezekana kwa 100%. Lakini kwa wewe ambao unahitaji nikutumie tu kozi uendelee kujifunza, hauhitaji usimamizi, hauhitaji challenge, basi gharama yake ni shilingi 70,000 tu. Wasiliana na mimi kwenye namba za simu 0656781501 ili uweze kupewa utaratibu, namba za malipo, uanze kujifunza leo. Guys, muda sahihi wa kujifunza hii kozi ni leo. Kwa wewe ambaye unasema hii kozi utajifunza siku ya kesho, sijui kesho kutwa, sijui mwakani, unazidi kujichelewesha. Huwa naambia watu kila siku, mtu anayefungua YouTube channel leo, huyo kaiona kesho akiwa leo. Narudia tena, mtu yoyote yule ambaye anafungua YouTube channel leo, huyo kaiona kesho akiwa leo. Elewa tu hivyo simple. Sitaki kudadafua usemi sana, ila ipo siku ndio udadafua usemi karibia saa zima, na nadhani hiyo siku nikidadafua usemi saa zima, basi hautajivuta tena kufungua YouTube channel. Tukutane wakati mwingine na kwenye video nyingine na kosa jingine tena. Asante.